To some matters politics and election, the Orange Democratic Movement Party ODM has officially launched its campaigns for the upcoming Magarini constituency by-election slated for November this year. The deputy party leader in Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir, together with Kilifi Governor Gideon Mung'aro, led the charge in rallying support for the ODM candidate Harrison Kombe. The leaders urged voters to back Kombe, saying he is the best place to complete the remaining term and deliver development to the constituency.
Gavana wangu Gideon Maitha Mung'aro
Nikawa ndio mwenye kuchaguliwa kama naibu kinara.
amezunguka naye.
Dhambi yake ilikuwa ni nini mpaka akawa sasa anateteshwa? Na sababu ninayoona mimi ni moja tu, sababu ni moja, na Mwenyezi Mungu atupe uhai, ukweli utakuja kudhihirika. Huyu ndiye anayewatetea katika bunge, huyu ndo anayewatetea nje ya bunge.
Na wale wanaosimama wengine juzi nilikuwa nao pale Marekebuni, na nikawaambia mpeni muda amalize huko mbele, hata sitawaingilia. Chaguaneni, mlete mmoja yule atakaambia na watu wa Magarini wataka huyu, na muunga mkono pia. Lakini muda uliobaki tumsaidie Kombe amalize huu muda, amalize ile miradi ambayo ameanza.
Na hawa watu wenye ambao wanaongoza hivi vyama vitatu wameangalia wale candidates wote na wakasema yule candidate ambaye anafaa kuongoza Magarini si mwingine bali ni nani? Hivi wale viongozi wa ODM wanawazimu kweli kumpatia tikiti Harry Kombe kama hafai? Na UDA pia na watu wa PAA pia.